Waheshimiwa sana wazazi, Mheshimiwa mwenyekiti wa parokia hii na halmashauri yake, nanyi taifa la Mungu, tumsifu Yesu Kristo. Mungu ni mwema na kila wakati. Basi nimesimama hapa kwa niaba ya mapadre wenzangu kutoa neno la shukrani. Kwa namna ya pekee siku ya leo mimi na wenzangu tumejawa na furaha na shukrani kwa Mwenyezi Mungu kwa haya makuu aliyotutendea. Kwanza kabisa tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa zawadi ya uhai na kwa zawadi ya wito ambayo ametujalia siku ya leo, yani zawadi ya upadre. Tunasema asante kwa Mwenyezi Mungu. Pia kwa namna ya pekee tunamshukuru sana Mhashamu Askofu Mkuu kwa utayari wake wa kuja kutupatia upadre. Tunasema Baba, asante sana. Tunawashukuru pia wazazi wetu ambao walituleta hapa duniani na pia kwa malezi yao na kwa kuturuhusu sisi basi kuweza kuendelea na safari ya malezi, kwa sababu muda mwingine inakuwa sio rahisi. Mara nyingine tunasikia kwamba wazazi wanakuwa vikwazo, yani kwamba wanakataza watoto wao wasiendelee na wito, lakini wazazi wetu tunawashukuru sana kwa kuturuhusu, na siku ya leo basi kwa neema ya Mungu tumekuwa hivi tulivyo. Asanteni sana. Pia kwa namna ya pekee tunamshukuru mkuu wetu wa shirika hapa Tanzania, Padre Cosmas Asenga na halmashauri yake yote kwa kutuandaa sisi kwa majitoleo yao na kwa utayari hadi tumefikia hii siku ya leo. Baba, tunasema asante sana. Shukrani pia za pekee ziwaendee walezi wetu wote, zile sehemu ambazo basi tumepita, tukianzia na Mahanje huko Songea, Morogoro, Mwanza, Kenya, Kongo, Nigeria na pia Hispania, kwa majitoleo yao na kwa malezi yao mazuri ambayo basi yameweza kutusaidia mpaka tumefikia hii siku ya leo. Tunasema asante sana. Pia tunawashukuru wanakwaya kwa namna ya pekee. Tunatambua kwamba mmetenga muda wenu, muda mrefu kuandaa, na hivi kwa siku ya leo mmeweza kuimba na ndivyo tulivyosikia. Hongereni sana na asanteni sana. Na pia shukrani za pekee kwa watoto wa Utoto Mtakatifu. Tumeona kazi walioifanya, nao tuwapongeze sana. Pia tunawashukuru watawa wote wa kike na wa kiume kwa sala zenu na malezi yenu ambayo basi yameweza pia kutusaidia kwa namna moja au nyingine kuifikia siku hii ya leo. Tunasema asanteni sana. Pia tunawashukuru mafrateli kaka zetu ambao basi tumeweza kuishi pamoja katika nyumba za malezi. Basi tunazidi pia kuwaombea kwa Mwenyezi Mungu ili nanyi siku moja muweze kuifikia hii siku ya leo kama sisi. Pia kwa namna ya pekee tunamshukuru Baba Paroko Onesimo pamoja na halmashauri yake na kamati nzima ya maandalizi ya upadirisho ambayo basi wameweza kwa majitoleo yao kwa kutenga muda wao na sadaka zao imekuwa hivi ilivyo. Tunasema Baba, asante sana na Mungu awabariki sana. Pia tunatoa shukrani zetu za dhati kwa mapadre wote, hasa maparoko ambao basi wametusaidia kwa namna moja nyingine kule maparokiani. Natambua kwamba wengi wetu tulipangiwa tufanye utume, basi kwa huo muda tumejifunza mengi, na kwa ushauri wao na malezi yao pia tunawashukuru sana na tunasema asanteni sana.
Asanteni sana kwa sala zenu, kwa kutuombea mpaka haya yote yakawezekana. Tunatambua wapo waliosafiri usiku na mchana na wametoka mbali kuja kuungana nasi siku hii ya leo. Tunasema asanteni sana na Mungu awabariki sana. Bado tunahitaji msaada wa sala zenu. Basi tumesikia leo tunasherehekea siku hii ya mwinjili Matayo, na sisi basi tumepatiwa daraja ya upadre. Safari bado haijaisha, tunazidi kuomba msaada wa sala zenu ili basi Mwenyezi Mungu atusaidie tuweze kuishi vema na kuitenda kazi yake vema katika shamba lake, tukiungana na Mtume Paulo katika barua ile ya Wafilipi sura ya 3 aya ya 12 hadi ya 14 anaposema kwamba sio kwamba nimekwisha fika au nimekwisha kamilika, bali ninakaza mwendo ili nipate kuishika lile ambalo Kristo mwenyewe ameliandaa. Basi kwa namna moja au nyingine tunawashukuru kila mmoja wenu, tunasema asanteni sana na Mwenyezi Mungu awabariki, na pia tunawatakia safari njema tutakapokuwa tunarudi majumbani, ili Mwenyezi Mungu atuongoze tusafiri salama na tufike salama. Tunasema asanteni sana na Mwenyezi Mungu atubariki sote. Na pia kwa namna pekee nipende kutambua mchango wa wapishi ambao basi wanaendelea kutupikia hizi siku zote hizo, wamekuwa bize, lakini nao tunawashukuru sana kwa majitoleo yao na sadaka zao. Asanteni sana. Basi kama neno la mwisho kwa mapadre wenzangu, kwamba tulikuwa tunaandaa kusema kwamba basi tuachie neno kwa waumini watakao kuwepo. Basi tunaachia neno la kusema kwamba miito mitakatifu ambayo tumesikia katika mahubiri ambayo Mwenyezi Mungu anatuita kwamba mapadre hawa wapya wanatuasa kwamba basi wale watoto wadogo wadogo ambao na wao wanawiwa, wanajisikia ule wito, tuzidi kuwatia moyo katika familia zetu, kwa sababu ndiko chimbuko la hii miito mitakatifu inakotoka, na siku ya leo tumeweza kusherehekea hii yote inatoka katika familia zetu. Basi mapadre wapya wameomba kwamba tuzidi kuziombea familia zetu, hasa zaidi miito mitakatifu kuiombea, ili watendakazi katika shamba la Bwana waweze kuongezeka. Tumsifu Yesu